Tanzania inakadiriwa kupoteza zaidi ya asilimia 45 ya mazao kuanzia yanapovunwa shambani hadi yanapohifadhiwa ghalani. Kwa kutambua hilo, shirika lisilo la kiserikali la Helvetas limekuja na teknolojia mpya ya kuhifadhi mazao kwenye silo na mifuko maalum itwayo PICS baada ya kuvunwa, ambayo inasaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia mazao hayo kuoza. Matumizi ya silo na PICS yatasaidia wakulima kuacha kuhifadhi mazao yao kwa kutumia dawa na hivyo kuepusha kula vyakula vyenye sumu katika familia au hata walaji wengine baada ya kuyauza mazao hayo. Shirika la Helvetas limeanza kuisambaza teknolojia hiyo katika kata mbalimbali wilayani Kondoa mkoani Dodoma, ambapo zaidi ya kata 8 tayari zimeshafikiwa na teknolojia hiyo. Kata ya Kingale iliyopo katika halmashauri ya Kondoa mjini ni miongoni mwa kata 8 ambazo zimeanza kutumia teknolojia ya silo na PICS. Ngoma ya kienyeji ya kabila la Warangi ilitia fora katika uzinduzi wa matumizi ya teknolojia ya kuhifadhi mazao kwa kutumia silo na PICS katika kata ya Kingale na kuwafanya wananchi wanaohudhuria uzinduzi huo kuonyesha nyuso za furaha huku wakiwa na matumaini mapya ya kutopoteza tena mazao baada ya kuvuna.
Yarume. Yambe tutunze mazao kutumia masilo. Ng'ombe no vena marure. Yambe ndore bana karore ngaseba fiki. Ng'ombe.
Akizindua teknolojia hizo, mkuu wa wilaya ya Kondoa Cesaria Makota aliwataka wananchi kutumia kuhifadhi mazao ili kujihakikishia usalama wa chakula katika kila kaya.
Wilaya ya Kondoa tukachukua hatua stahiki za kuhakikisha kwamba tunafanya uhifadhi ulio bora wa nafaka zetu ili kujihakikishia moja, usalama wa chakula; pili, kuhakikisha kwamba hatupati tena sumukuvu kama ambavyo ilitusumbua mwaka jana. Mnajua kwamba kuna baadhi ya wananchi walipoteza maisha. Yote haya ni kutokana na uhifadhi ambao haukuwa bora na ambao ulikuwa sio sahihi katika kuhifadhi mazao yetu. Jamani, kwa kutumia zana hizi tutajiepusha na matatizo ya kutumia madawa ambayo yana sumu katika kuhifadhi nafaka. Ukitumia zana hizi uhitaji dawa ya aina yoyote. Tuko pamoja? Kwa hiyo ndugu zangu wanamsua na Kingale kwa ujumla wake, madhara ya madawa yale kwa kutokutumia sahihi, wananchi wengi imetuletea shida sana katika wilaya yetu ya Kondoa. Sasa tumepata mkombozi. Mkombozi ndio hizi, kutumia PICS na kutumia silo za chuma. Ina maana hakuna dawa yoyote ambayo itatumika katika kuhifadhi ambayo itakuwa na matumizi mabaya na hatimaye kutuletea madhara na kutuletea magonjwa.
Wananchi waliohudhuria uzinduzi wa teknolojia hizo wakatoa maoni yao.
Yaani ni nzuri sana kwa ajili unapowekea mahindi yako pale, ukishayafunga ni hamna mdudu yote atakayoingia, hata ukiyafungua ni mazuri tu na ni masafi, hayana uchafu wowote.
Unawaambia nini wananchi kuzitumia?
Yaani na wasi wananchi wazitumie sana hizi piksa pamoja na silo kwa ajili ya uhifadhi wa mazao ili yasibanguliwe na wadudu.
Silo teknolojia hii ni nzuri sana, hakuna usumbufu wowote wa kuhamishahamisha mazao ili kuweka sumu. Kwa hiyo nawashauri wenzangu, wananchi wote wakulima, ili watumie teknolojia ya kisasa kuepukana na usumbufu.
Bei sasa hivi bwana, kwa kuwa mahindi hayajatobolewa, nauza gunia moja kwa 100,000.
Tangia nianze kutumia mifuko ya silo, kwa kweli sipati hasara. Lakini siku za nyuma nilikuwa nanunua mifuko hii ya kawaida, nilikuwa napata hasara kubwa sana.
Kutumia Mifuko ya teksi na silo kwa sababu ya kuepusha gharama za ununuaji mifuko ambayo haidumu muda mrefu, na pili kuepuka kupata maradhi mbalimbali kwa kupitia hizo sumu tunazoziweka kwenye mazao yetu.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi huo kutoka Helvetas, Shamimu Daudi, na fundi wa kutengeneza vihenge Ishaka Juma walisema teknolojia hizo iwapo zitatumiwa na wananchi zitazuia upotevu wa mazao na kuepusha kula vyakula vyenye sumu zinazotokana na kemikali zinazotumika kuhifadhia mazao.
Ambazo zilihifadhi mwaka jana kuanzia mwezi wa 8 katika tani moja walihifadhi gunia, na tulizinunua gunia zile kwa wakati ule kwa soko ilikuwa ni shilingi 60,000 kwa gunia moja, lakini tulizifunga katika manyumba yao na tukaziweka mpaka mwaka huu mwezi wa pili mwaka huu tarehe 20, magunia yale yale ambayo waliyauza kwa shilingi 60,000 mwaka huu wameyauza tena kwa 140,000 kwa gunia. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kwamba tusiangalie tu kwamba silo inaweza ikakuhakikishia chakula cha familia, lakini inaweza ikakupeleka mbali na ukaweka ni mfumo wa kibiashara. Na mfumo huu vile vile tunajaribu kufanya utafiti mwingine kuwaingiza wataalamu wa kifedha kwamba kwa teknolojia hiyo kwamba mkulima anaweza akaweka mazao yake kule akakaa nayo nyumbani na ikawa ndiyo collateral yake kama dhamana yake, akapewa mkopo na baadaye atakapouza kwa faida akaweza kufanya nini? Kurejesha na akapata faida zaidi. Na hiyo ndio njia sahihi ya kumkomboa mkulima kuliko tu akawekewa mazingira akayauza mapema. Kwa hiyo tunawashawishi wakulima wetu wayaone hizi teknolojia zote mbili tunazozizungumzia hapa, sio tu kwa kuhakikisha chakula cha familia, lakini vile vile wazione kwamba teknolojia hizi zinaweza zikawasaidia kibiashara. Na hii wanaweza hata kwenye hivi vikundi, katika kata ambazo zina vikundi vingi, na hii ni mojawapo. Kata hii ina vikundi zaidi ya 15. Vile vile wanaweza kutumia teknolojia hii kuhakikisha kwamba wanakopeshana na baadaye wanaweza wakauza mazao kwa ubora zaidi. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo imepata changamoto kubwa sana ya kuwa na sumukuvu. Mmojawapo ni mkoa wa Dodoma. Ni changamoto kubwa sana. Na sasa hivi tunapata changamoto ya kuuza mazao yetu nje ya nchi kwa sababu ya sumu hii. Kwa kutumia teknolojia hii tuna uwezo wa kurudisha soko letu katika ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo unapouza mazao, kama sisi wenyewe wakulima tunasema hatuko tayari kula mazao ambayo yana vidudu basi na sumu nyingi, ni vile vile na watu wengine hawapendi kula mazao ambayo yana sumu. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni njia nyingine ya kuuza mazao yetu, kwamba mazao haya tunayazungumza hapa tunayauza kwa bei kubwa zaidi, lakini hayajatumia sumu ya aina yoyote au hatujatumia kemikali ya aina yoyote kuhifadhia.
Inaokoa ule upotevu wa nafaka, ikiwemo ni pamoja na matumizi ile mifuko ya kawaida. Watu wengi wamezoea kutumia mifuko ya kawaida ambayo pia inasumbuliwa na wadudu kama panya, wengine mchwa, kutokana na sehemu za uhifadhi. Lakini kwenye teknolojia yetu ya silo ni teknolojia nzuri na inahifadhi nafaka zetu zikiwa sahihi kabisa, na pia vile vile na kuokoa na matumizi ya madawa. Ukizingatia yale maelekezo tunayokupa, kwa mfano silo yetu hiyo hapo ina sehemu ya kuweka hizo nafaka wakati wa kuweka, na ina sehemu pia ya kutolea. Lakini pia tunapenda kuwashauri, unapoweka nafaka zako ndani ya hiyo silo inatakiwa uzibe. Ukishaziba haitakiwi ipitishe hewa, kwa sababu pindi unapoacha hewa ndio kitu kinachosababisha wale wadudu wapate nguvu ya kuweza kuharibu nafaka zetu. Hivyo basi tunapotengenezea teknolojia hizo, tunawashauri wale wakulima, baada ya kuweka nafaka zako hakikisha umeifunga vizuri, jambo ambalo pia limekuwa ni changamoto kwa baadhi ya watu wanaotumia teknolojia hizi. Tumejaribu kuzunguka baadhi ya sehemu, tumeona mtu baada ya kuweka nafaka zake hapo, badala azibe, anasahau kuziba, anafunika tu mfuniko basi, jambo ambalo linasababisha zile sehemu ambazo zina hewa wadudu kuweza kuishi mule, kwa sababu wadudu si kwamba unapoweka nafaka hapo basi wadudu wanaingia kwenye hiyo hewa, bali nafaka hizo hizo pia kuna wadudu ambao wako tunawakusanya kutoka mashambani kule na wanakuwepo kwenye hicho kifaa.
Inakadiriwa kuwa iwapo teknolojia ya silo na mifuko ya PICS zikitumiwa na wananchi kuhifadhia nafaka zitasaidia kuzuia upotevu wa mazao na kuongeza kipato cha mkulima kwa zaidi ya asilimia 90, huku wananchi wakiepuka kula vyakula vyenye sumu na hivyo kulifanya taifa lenye watu wenye afya bora ambayo wataitumia kuzalisha mali kwa faida ya familia na taifa. Kwa niaba ya mtayarishaji wa makala haya, ni mimi msimulizi wako Florence Mavindi.